Mkazi wa mtaa wa Rwamishenye, manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, Frank Stanley amelazwa katika hospitali ya rufaa ya Kanda Bugando jijini Mwanza baada ya kudaiwa kupigwa na kupoteza fahamu akiwa mikononi mwa polisi. Stanley Ndibarema Shujari ni baba mzazi wa Frenki, anasema tangu mwanawe alipokamatwa Julai 30 mwaka huu, familia imekuwa ikipata wakati mgumu kumuona, ikidai kuwa polisi wamekuwa wakiwapa majibu tofauti kila wanapofika kituoni, mpaka walipokuja kubaini kwamba amelazwa wodi namba 6 ya hospitali hiyo Agosti 8 mwaka huu.
Nikawa namwambia OCD kwamba mimi jambo lililonileta hapa ni jambo moja tu, nataka nijue kijana wangu yupo au hayupo. Akanijibu kijana yupo. Nikamwambia kama yupo, yuko wapi? Nataka nimuone. Akasimama katika msimamo wake kwamba kijana yupo. Swala hilo lilichukua muda kidogo, karibia kama saa zima dakika 45. Akawa anatoka ofisini anaondoka, alafu baadaye anarudi. Mwisho wa mwisho akaniambia kijana yupo Bugando. Nikamuuliza amefikafikaje Bugando? Akanijibu sisi tuko kwenye utaratibu wetu wa kazi, kwa sababu huyu kijana tokea lile tukio amekamatwa amekaa hapa, hali yake ilichange akiwa ndani ya kituo. Nikamuuliza, mimi nimeishi hapa Bukoba miaka 25 nikiwa nafanyia eneo la kazi moja, sijawahi kuhama. Kwa hiyo swala unaloniambia kwamba tulitafuta wazazi wake au ndugu au jamaa wakakosa, ili swala si la kweli. Na bado mama mwenye nyumba wake amekuja hapa mara nyingi sana, alikuwa hapati ushirikiano. Tulivutana sana, mwisho wa mwisho OCD Mwita akaniambia kwamba mtoto yuko Bugando. Nikamwambia kama yuko Bugando, naomba unijulishe yuko wodi namba ngapi. Alikataa kabisa. Kitu kinachotuumiza sana kama family ni ile namna kijana alivyokamatwa na kufikishwa mpaka hospitali ya Bugando. Kwa hiyo sisi tunachokiomba sana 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 OCD Mwita, kwa sababu wewe ndio kiongozi wa juu sana hapo nilioongea na wewe, naomba nimpate kijana wangu akiwa hai. Kama ni adhabu yoyote ya kisheria angepewa adhabu ya kisheria, si ya kutaka kumdhulumu uhai wake.
Sisi tulikuwa tunaomba polisi watuelezee nani Frank alikuwaje, maana alitoka hapa akiwa mzima, wakati wanamleta alikuwa ameshapigwa, nguvu zake zilikuwa haziko vizuri, na walivyomrudisha ndo wanadai kwamba alizimia. Sasa tulikuwa tunaomba walifanya nini mpaka akafikia kuzimia, mpaka sasa hivi haongei, aamki, asimami, atembei. Frank nimeishi naye miaka 6, hajawahi kuumwa magonjwa ya ajabu na hajawahi kukamatwa na polisi yoyote yule. Na yule Frank wale watuhumiwa waliotoka ndani walisema Frank walikuwa wamewafunga pingu, hizo pingu wamezifunga kwa juu. Kwa hiyo walikuwa wanawapiga vile viboko vya mgongoni, wanawazungusha, wanapiga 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 mpaka Frank akaanguka chini akajikojolea. Kuanzia hapo Frank akapoteza fahamu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mtusaidie na hao maaskari waliomtoa hapa akitembea wawaite, wawaulize kwamba ni tatizo gani alilolipata Frank.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kagera Blasius Chatanda amesema Stanley alikamatwa na polisi kwa tuhuma za kuhusika na wizi na kwamba suala hilo linaendelea kufanyiwa uchunguzi na mamlaka husika.
Mnamo tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka huu 2026 majira ya saa 1:30 za usiku, akiwa mahabusu waliokuwa naye walitoa taarifa kuwa kwa askari kuwa mtuhumiwa Frank Stanley ameanguka ghafla. Taratibu ulifanyika, akachukuliwa na kupelekwa hospitali ya rufaa ya Bukoba kwa matibabu. Baada ya kufikishwa hospitalini hapo madaktari walibaini ya kwamba sukari ilikuwa imepanda, lakini pia alikuwa na changamoto ya figo. Waliendelea na matibabu. Ilipofika tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu 2026, baada ya kuona mabadiliko hali yake sio ya kuridhisha, iliomba rufaa ambapo Alipewa rufaa ya kwenda hospitali ya rufaa ya kanda ya Ziwa Bugando kwa matibabu zaidi, ambapo hadi sasa anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali hiyo.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.